Katika kuendeleza kuimarisha sekta hii ya ufugaji nyuki, Wizara imeanza kutekeleza mpango wa kuendeleza sekta ya ufugaji nyuki kwa Tanzania iliyo bora unaojulikana kama Achia Shoka Kamata Mzinga au Tundika Mzinga. Na mimi niombe sana wazee wangu, hii ni kauli mbiu ambayo muibebe huko kuwaelimisha wananchi kwamba tumefika wakati wa kuachia shoka, tundika mzinga. Yaani huo mti unaokata kwa hilo shoka, acha hilo shoka, mti usimame ubaki, tundika mzinga juu ya huo mti. Kesho huo mzinga utakupa fedha, hiyo fedha utanunua mbolea, mbolea utalima kishamba kidogo tu, utapata mavuno ya kutosha, mazao ya kutosha mwaka mzima, kuliko unavyoendelea kuchakaza ardhi, kuchakaza msitu mkubwa kwa lengo la kupata shamba kubwa ili upate mavuno ambayo bado na yenyewe sio makubwa. Kwa hiyo naamini huu ni ujumbe mzuri sana, achia shoka kamata mzinga. Mpango unaotarajiwa kuchangia ongezeko kubwa la uzalishaji wa asali kutoka tani 33.8 tunazozalisha sasa hadi kufikia walau tani 75 ndani ya hii miaka 10 ijayo. Hatua hii ambayo inafanywa na wizara leo hii na kutoa mizinga 200 ni moja ya utekelezaji wa juhudi hizo ambazo tunaamini si tu kwamba inaenda kuongeza uchumi wa nchi, lakini pia inakwenda kurejesha mazingira yetu, mazingira ya asili kama yalivyokuwa hapo awali. Kwa namna ya kipekee kabisa, napenda kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhakikisha kuwa rasilimali zilizopo nchini zinaendelea kutunzwa, kulindwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya sasa, lakini pia na vizazi vyetu vijavyo.
Kitendo tutakachokwenda kukifanya leo hii hapa mkoani Rukwa ni utekelezaji wa mpango wa kuendeleza sekta ya ufugaji nyuki kwa Tanzania iliyo bora, mpango ambao ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi Mei pale jijini Dodoma.
Katika mkoa wetu wa Rukwa, uzalishaji wa mazao ya nyuki kwa wastani kwa mwaka ni kilogramu zipatazo 36,002 na kilogramu 5,236 za nta. Washiriki, tangu kuanza kutumika kwa Sera ya Taifa ya Ufugaji Nyuki ile ya mwaka 1998 ambayo inahimiza uanzishwaji na umiliki wa hifadhi za nyuki na manzuki ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki, mkoa wetu wa Rukwa umeendelea kuhamasisha wananchi kushiriki katika ufugaji wa nyuki kupitia misitu ya asili ambayo ina ukubwa wa hekta 483,000 sawa na asilimia 17 ya eneo lote la